Martin Munene is standing by to give us the latest of what's happening in the business world there. Martin.
All right, a very good morning to a very good afternoon to you. Sorry, Victoria. Now, I am at a shop here, and I want to show you what is happening. One of the things that has been happening in the country is that we've seen a lot of people wearing masks, and I'm in a place whereby they actually make masks in Nyeri County. There's a lady here, as you can see, what she's doing is that she's busy making sure that people are able to get masks. And I've been able to talk to the proprietor of this particular facility, and he tells me that business has been good, though they're noticing a change in that trend, and we're going to be discussing with him for us to understand what is changing. Briefly, ujitambulishe, unaitwa nani, na labda uniambie kazi ambayo mnafanya hapa imekuwaje haswa wakati COVID iliingia, biashara yako ilibadilikaje?
Okay. Kwa majina naitwa Moses Wabogo, but wengi wananijua kama Moscow Uniform Supplier. Hii kazi ya uniform iliafektiwa sana wakati corona iliingia. Tulikuwa tunadeal na kusupplyia nini mashule uniform, but corona time ilifika, hiyo mambo ikafika mwisho. But mask iliingilia hapo. Na tulipata wakati wa kufanya fanya kazi na tukaenda kufanyia Kimathi University, tukatoka huko tukakuja kujifanyia sisi wenyewe. But time hii ya mask za surgical ikaharibu pia nini hii biashara ya mask. Saa hizi inajaa hivi, pengine uone watoto wanaenda shule bila mask, unawapatia kadhaa kwa sababu market pia hakuna.
Na labda unatengeneza masks type gani, ama unaweza nionyesha labda hapa mask gani unatengeneza?
Hizi mask kuna kama hizi, hii ni ya kuweka kwa masikio, na kuna hizi nini, hizi 3 layers. Hii mtu anaweza tumia for 5 to 4 months bila kuharibika. Yeah.
Unasema ukilinganisha labda vile corona iliingia biashara na sasa hivi tofauti ikoje?
Tofauti ni kubwa sana. Zamani watoto walikuwa wananunua uniform, mzazi akiona mtoto uniform imekuwa fupi anamnunulia ingine. Sasa wakikaa nyumbani hakuna mtu shule, tunakaa hivyo tu. But we have a hope nini Januari watoto wakirudi shule, sababu watakuwa wameongezeka, uniform tutauza.
Kwa swala la mask, umesema kwamba mask ni tofauti kama hii, na unasema kwamba demand haiko juu sana. Labda wewe kwa maoni yako ni nini labda inaweza fanywa kuhakikisha kwamba biashara yenu pia ya mask imerudi kama kawaida?
Biashara yetu kama hii sasa tuseme ya mask inaweza rudi juu kama viongozi wenye tuko nao wanaweza take part. Wasiende kuchukua mask Nairobi ama mahali huku huku ni mashinani tu, wakuje wa promote watu wale wanafanya hizo kazi. Vile tunaona mambo ya locals inaendelea, pia mask wakuje wa promote mafundi wenye wanafanya hizo kazi, watoto wafaidikia hapo. But tukipata hiyo kazi mpaka mafundi wenye tuko nao pia wao watapata kazi. Yeah.
Asante. All right. He says that at the time being, or for the time being, these are the kind of masks that he's making. But he says that the challenge that they have been facing has often been due to the presence of surgical masks in the market. And so he feels that it has been unfair for them because they're not able to compete effectively. But he says that if, for example, the leaders and the government can try, as they're sourcing for desks locally, if they can be able to source for masks for school-going children from the local tailors, then he and his tailors or the people that he's employed here can be able to get a little bit more. But he says the corona pandemic came, it took away the mainstream of his income, that is making uniforms, but then he got a lifeline when it comes to making masks. He says he's been doing it, but he feels that now with a lot of surgical masks coming from abroad and also produced elsewhere, the local market or the local business person is feeling the heat. But he hopes once the schools resume, or once the students go back to school in January, then maybe the number of masks that he's able to make and the number of masks that he's able to sell will be going up. A mask like this one, he says, costs about 50 shillings, and he says it can be able to serve a student for up to 5 months. So according to him, he feels that that is math that can actually be able to save a parent and can also be able to keep him and the people he's employed in business. Back to the studio from Nyeri County, Martin Munene.
Martin, thanks for that update, and good to see individuals in the grassroots taking advantage of this quote-unquote crisis period.